Rais William Ruto kuondoa visa kwa wale wanaotoka ama wanaotaka kuzuru taifa hili la Kenya, akisema kuwa hatua hiyo itaimarisha zaidi uchumi wa taifa. Kwa mujibu wa Mudavadi, Kenya itapata wageni wengi na kuinua sekta ya utalii nchini na hivyo basi kuimarisha uchumi. Nelly Lusigi na uketo wa habari hiyo.
Siku chache baada ya Rais William Ruto kusema kuwa nchi ya Kenya itaondoa vikwazo vya visa, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amesifia hatua hiyo akisema kuwa itaimarisha taifa hili kiuchumi.
Mheshimiwa Rais amesema kwamba Kenya shall be a visa free country. Yeye ana agenda na anaweka msingi.
Akizungumza katika eneo la Mosop, kaunti ya Nandi, Mudavadi amemsifia rais akisema kuwa amejitolea kurahisisha shughuli za usafiri. Mudavadi pia, ambaye ni waziri anayeshughulikia masuala ya nje na kigeni, amesema kuwa katika kufanikisha wito huo, serikali imeweka mipango kabambe kuhakikisha kuwa Wakenya wanaofanya kazi katika mataifa ya nje wanapata ufadhili, kwani wamechangia pakubwa kiuchumi.
Pesa ambazo zinatoka kwa diaspora kuingia Kenya zimefika bilioni dollars bilioni 4 kwa mwaka. Yeye kama rais wa Jamhuri ya Kenya amefungua department ya diaspora, na lengo lake ni kuhakikisha kwamba anafungua uchumi hapa na anafungua uchumi ng'ambo.
Katika hotuba yake, Mudavadi aliangazia mkataba uliotiwa sahihi kati ya Kenya na taifa la Uropa hivi majuzi kama njia moja ya kuhakikisha kuwa Wakenya wamepata fursa katika soko la nje na nafasi za kibiashara kama njia moja ya kuimarisha uchumi.
Mheshimiwa Rais ametusaidia na tumeweka sahihi ya European Union market. Yeye amefungua milango kwa mataifa 27.
Mudavadi amesema kuwa hii ni moja ya hatua ambayo taifa hili limepiga ikiangazia masuala ya uchumi itakayoleta faida takriban dola trilioni 19.
Kwa sababu watu wamekuja wengi. Hiyo ni hatua kubwa sana ambayo Rais wa Jamhuri ya Kenya amechukua.
Nelly Lusigi, TV47.